Awi awa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, lakini pia mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi. Mheshimiwa Vita Kawawa, mwenyekiti wa kamati yetu ya NUU, mwenyeji wetu IGP Camillus Wambura, mkuu wa Jeshi la Polisi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila, mwenyeji wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, katibu wetu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ndugu Kaspar Mmuya, katibu wa mahakama Profesa Eli Gabriel Ole Sante, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wote mliopo hapa mkiongozwa na CDF, lakini wakuu wa vyombo vyote nimeona hapa wengine wakiwakilishwa, mwenyekiti wa kamati ya haki jinai wa tume ya haki jinai Mheshimiwa Jaji Othman Chande, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ma IGP staafu, nimeona mzee Mahita yuko hapa na mzee Saidi Mwema, viongozi mbalimbali wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, makamishna wa Jeshi la Polisi, manaibu makamishna, makamanda wote, watumishi wote wa wizara pamoja na Jeshi la Polisi, waandishi habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia hii tukakutana hapa tukiwa ni wazima na wenye afya njema. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pia naomba nikushukuru wewe binafsi kwa dhati ya moyo wangu kwa niaba ya wizara pamoja na Jeshi la Polisi kwa kuweza kukubali mwaliko wetu kuja hapa leo. Tunajua Mheshimiwa Rais una majukumu mengi sana. Jana tulikuona huko Arusha, lakini ukasema shughuli hii uje mwenyewe. Na hii inadhihirisha juu mapenzi yako ya dhati ulionayo kwa vyombo vyako vya ulinzi na usalama. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, mimi nimeambiwa nije kukaribisha hadhara hii iliyoko mbele yako, ina hamu kusikia nasaha zako. Itakuwa ni utovu wa nidhamu nikianza sasa mimi kuhutubia hapa. Na bahati nzuri IGP ameshaeleza yote ya kiutendaji yanayohusu jeshi lake. Kwa mimi langu kubwa ni kukaribisha. Lakini kabla sijakukaribisha, naomba niruhusu niseme neno moja tu. Mheshimiwa Rais, mwaka jana tulikuomba katika shughuli kama hii ambayo ilifanyika Kilimanjaro, na ulikuja na ulieleza mambo mengi na ulitupa changamoto nyingi sana na ukatoa maelekezo mengi ambayo mambo ni ya msingi kwa kweli. Ya kutupongeza wakati huo ulitupongeza, lakini mapungufu ulieleza na ukataka tuyafanyie kazi. Lakini hali kadhalika hukuishia hapo. Katika kusaidia kazi yetu yenye pesi, wewe binafsi ulichukua juhudi mahsusi kabisa.
Na moja katika jambo ambalo lilifanya ulilizungumza pale na ukalitekeleza kwa ufanisi mkubwa katika kutimiza ile dhana nzima ya R4 zilizopo katika falsafa yako. R ya reform, maboresho, uliamua kuunda tume ya haki jinai. Nimefarijika sana kumuona mwenyekiti wa tume hiyo Mheshimiwa Jaji Chande. Tunakushukuru sana kwa kuweza kufika hapa, lakini tunakupongeza kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Ilikuwepo wakati unawasilisha taarifa ile Ikulu, ulifarisisha vizuri na kwa weledi mkubwa, na ulizungumza mambo mengi ambayo ilikuwa ni kiu cha Mheshimiwa Rais cha muda mrefu. Kwa hiyo katika haya ambayo ulituelekeza, uliyazungumza kama changamoto wakati ule, mengine majawabu yake yametolewa mapendekezo kwenye ile tume, lakini yako mengine ambayo katika kipindi cha mwaka mmoja tulitakiwa tuyafanye. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa leo mbele yako nikiwa na faraja kubwa sana kusema kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja tokeo umefika, mengi ya ulioelekeza yametekelezwa. Na kama ambavyo IGP ameeleza, kwa nichukue fursa hii Mheshimiwa Rais nimpongeze sana IGP na timu yake kwa kutekeleza, lakini na timu ya wizara vile vile kwa kusimamia utekelezaji huo. Labda niseme kwa haraka haraka ni yepi ambayo tumetekeleza. Najua IGP ameyazungumza, lakini nataka niweke katika lugha nyepesi ya kisiasa siasa ili wananchi waweze kuelewa vizuri zaidi, waelewe kazi nzuri anayofanya rais wao na amiri jeshi mkuu katika nyanja zote, ikiwemo katika eneo hili la usalama. Mheshimiwa Rais, tulikuja wakati ule tukajilabu, tukatambulisha wadau werevu. Jambo la kwanza wakasema, nataka mkutano kama hii msimamie wenyewe. Mheshimiwa Rais, mkutano huu 100% umegharamiwa na jeshi la polisi. Lakini Mheshimiwa Rais, ulisisitiza sana juu ya umuhimu wa TEHAMA. Nafarijika sana kuona leo theme ya mkutano huu ni TEHAMA katika kuimarisha uwazi na uwajibikaji. Lakini kama kwamba hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais, mbali ya IGP kueleza mifumo 13 ambayo imeibuliwa, na hii TEHAMA ulivyozungumzia ulikuwa na dhamira njema kabisa kwamba ifike pahala tukubaliane ukweli kwamba ili tuweze kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yetu na kuepusha changamoto mbalimbali na kero mbalimbali kwa wananchi, matumizi ya TEHAMA hayaepukiki. Ndio maana hata katika ajira zilizokamilika juzi zilifanyika jitihada za makusudi kutafuta vijana wenye taaluma ya TEHAMA wasiopungua 80 ili kusaidia kutimia azma hiyo ya kuweza kuendesha na kusimamia mifumo hiyo. Lakini Mheshimiwa Rais, jambo jingine ambalo linaingilia na hilo, ulieleza juu ya umuhimu wa kuwa wabunifu zaidi na kuhakikisha jeshi letu la polisi na vyombo vingine vya usalama vinajikita zaidi katika kutekeleza majukumu yao ya msingi. Na kwa umefika wakati mashirika yetu haya ya uzalishaji mali ya vyombo hivi yaweze kutumika vizuri, na katika eneo ambalo naweza kusema tumefanikiwa Mheshimiwa Rais ni maboresho katika shirika letu ambayo yanaendelea hata katika idhana nzima ya TEHAMA kupitia shirika na jitihada zako na miradi kadhaa ambayo inakwenda kuleta mabadiliko makubwa na kurahisisha kazi za askari wetu za kusimamia usalama katika nchi. Moja katika mradi ambao unasimamiwa na unategemewa kuanza muda sio mrefu ni mradi wa miji salama. Mheshimiwa Rais, katika nchi za Afrika Mashariki nadhani ziko chache kama sio peke yetu ambao mpaka sasa hatuna mradi kama huu. Sio Rwanda, sio Kenya, sio Ethiopia. Lakini mradi huu ambao unakwenda kufunga mifumo ya kisasa ya kubaini, kutambua uhalifu na kuchukua hatua unatokana na dhamira yako ya dhati, jitihada zako binafsi na maelekezo yako. Kutokana na muda nisingependa kuzungumza kwa kirefu, maana miradi iko zaidi ya huu mmoja. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna jambo jingine ambalo ulilizungumza juu ya swala zima la kusimamia matumizi katika jeshi letu la polisi. Na ulitaja baadhi ya mifano ya fedha ambazo zilionekana hazikutumika vizuri, hususan kupitia katika mifuko, ikiwemo mfuko wa kufa na kuzikana, mfuko wa tuzo na tozo na kadhalika. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha mwaka huu moja, najua kilio chako kilikuwa kikubwa mwaka jana na kilikuwa ni kilio sahihi kwa sababu ya huruma yako uliyokuwa nayo kwa askari wako, ya kutokutumika kisahihi fedha ambazo ulizitoa kwa ajili ya stahiki za askari ya posho zao ambazo zilikuwa takriban bilioni 50. Lakini Mheshimiwa Rais, baada ya maelekezo yako na kazi ambayo imefanywa na jeshi la polisi, tunajivunia kusema fedha ulizotoa mwaka huu zimetumika vizuri na CAG amethibitisha hilo kupitia ripoti yake. Lakini Mheshimiwa Rais, tunataka tuhakikishe kwamba tunajaribu kuwa na utaratibu endelevu. Maana leo huko wewe Mheshimiwa Rais umetuambia, lakini vizazi na vizazi vijavyo viendeleze falsafa yako na dhamira yako hii. Ndio maana Mheshimiwa Rais tukasema tuwe na utaratibu mahsusi wa matumizi ya mifuko hii. Tulikaa na IGP na timu yake tukakubaliana tuweke utaratibu mzuri wa kutumia fedha za mifuko hii. Na Mheshimiwa Rais, katika jambo ambalo tunataka tulifikie kutokana na maelekezo yako, dhamira yako ya kuliteremsha jeshi la polisi kwa wananchi kupitia utaratibu wa ulinzi katika ngazi za chini kuanzia ngazi za kata. Kama alivyozungumza IGP, umetoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kusomesha askari na ukasema hutaki askari hawa wakatwe posho yao kwa ajili ya kwenda mafunzo. Fedha hiyo kwa mara ya kwanza umeitoa Mheshimiwa Rais. Lakini umetoa bajeti, umeongeza bajeti ya mafunzo askari wengi sana, sina haja kurudia takwimu. Lakini miongoni mwa askari hawa ambao wengine bado wako mafunzo sasa hivi wa ngazi ya ukaguzi, tena wengi wao kama si wote ni magraduates, wako waliomaliza wameshatawanywa katika kata mbalimbali nchini, wako wengine wanamaliza mafunzo watapelekwa kwenye kata. Lakini ukasema kwamba nitaongeza bajeti kwa kiwango ambacho IGP amezungumza ili fedha ile iende huko kwenye nchini, kwenye wilaya, kwenye kata. Ukatoa fedha kama alivyozungumza IGP za kununua magari kila wilaya, pikipiki kata zote, ambazo fedha hizo zimeshalipwa za mwaka jana na mwaka huu bilioni 72. Mwaka jana fedha imelipwa na utaratibu wa ununuzi unaendelea. Lakini ukasema kwamba askari hawa wanahitajika wawe na vituo katika kata zile. Na impact ya kuwepo kwa askari kata ni kubwa sana mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais. Mafanikio haya ya kupungua kwa uhalifu yamechangiwa kwa kiwango kikubwa na uwepo wa askari kata. Katika kutimiza dhana hiyo hiyo, ili kuepusha askari kuwa anaishi wilayani makao makuu na sio kwenye kata, ili kuepusha mwananchi kufuata huduma mbali, ukasema unataka tujenge vituo vya polisi katika kata zote. Wako watu ambao walibeza wakasema, hii ni ndoto. Mimi nasema chini ya Mama Samia, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hakuna ndoto isiyokuwa isiyoweza kuwa ya kweli. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana ambayo yalionekana ni ndoto, ikiwemo katika wizara yetu ya mambo ya ndani ya nchi, ikiachia mbali mambo mengine makubwa makubwa sana, na hili linawezekana. Hivyo Mheshimiwa Rais, kupitia utaratibu huu wa shirika letu, mfuko huu wa tuzo na tozo na utaratibu mwingine ambao kutokana na muda sitazungumza hapa, wa matumizi ya shirika letu ili iweze kupata fedha kusaidia. Hali kadhalika Mheshimiwa Rais, nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Jana nilipata nafasi ya kuzindua kituo cha polisi kata cha kata Kimara ambacho kilijengwa kwa asilimia 80 na nguvu za wananchi, na asilimia zilizobakia zilichangiwa na Mheshimiwa mbunge, waziri wako wa mipango. Nikasema waliodhani kwamba hili ni ndoto wamepata majibu kwa wananchi wa Kimara, na hicho haikuwa kituo cha kwanza. Lakini leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa amezungumza jambo moja, akasema katika mkoa wake, katika kuunga mkono jitihada hizi, wameshakubaliana halmashauri zichangie. Mheshimiwa Rais, nimpongeze mkuu wa mkoa hapa mbele yako kwa kuweza kusimamia utekelezaji wa sheria, maana hii iko kwa mujibu wa sheria ile ya tena nataka ninukuu hapa Mheshimiwa Rais, ili wakurugenzi nani wakuu wa mikoa wengine wanisikie. Mamlaka ya sheria namba 101 kifungu A cha sheria ya serikali ya mitaa mwaka 1982 inaeleza bayana juu ya mamlaka ya serikali za mitaa katika kuziwezesha shughuli za usalama na ulinzi katika maeneo yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mbele yako hapa nataka nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuisimamia vizuri sheria hii kwa kuanzia katika mkoa wake. Ni imani yangu jitihada za matumizi ya shirika letu, jitihada hizi za halmashauri zetu ambazo unateremsha fedha nyingi sana kujenga mahospitali, madarasa, pengine kituo cha polisi kimoja sijui hata kama kinafika madarasa mawili, lakini umemimina madarasa sijui maelfu kwa maelfu, kitaweza sana sana kuweza kusaidia kufika haraka kutimiza azma yako ya uimarishaji wa ulinzi na usalama katika ngazi za chini na kulifanya jeshi letu la polisi liwe rafiki. Jeshi liwe rafiki, liwe karibu, waweze kushirikiana vizuri na wananchi katika ngazi zote, kutoa elimu na kupata taarifa za uhalifu na kuzichukulia hatua haraka. Mheshimiwa Rais, ulielekeza mambo mengi, lakini nikiyazungumza yote hapa nahofia nitachukua muda wako na nisingependa kufanya hivyo. Lakini Mheshimiwa Rais, niseme tu kwamba mambo yote ambayo umeelekeza kwa kiwango kikubwa tumeyafanyia kazi, na nashukuru yale ambayo Tume ya Haki Jinai imeyapendekeza na mengine ameshazungumza IGP. Nimeona kwa sababu ya muda nisiyaweke vile nilivyokusudia, masuala ya mafunzo, masuala ya kupambana na kuimarisha maadili katika jeshi kubwa zaidi ambalo Mheshimiwa Rais ulilizungumza na umelifanyia kazi kwa vitendo, ni kuangalia kupitia tume yako ya haki jinai stahiki na maslahi ya askari ambao unawapenda sana, kwani umekuwa ukiongeza, ukiwapandisha vyeo kila siku, umekuwa ukiwapandishia ukitoa fedha kwa ajili ya kulipa stahiki zao, na umekuwa ukisaidia sana katika kuwajengea mazingira mazuri ya utekelezaji wa majukumu yao kupitia vifaa mbalimbali vya kufanya kazi, makazi yao na mambo mengine mengi ambayo umekuwa ukiyafanya. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue fursa hii sasa kwa heshima na taadhima kukukaribisha ili uweze kuzungumza katika hadhara hii. Mheshimiwa Rais, karibu.
Ichukue. Naomba tukae.
Mheshimiwa Mhandisi Hamad Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Othman Chande ambaye pia ni mwenyekiti wa Tume ya Haki Jinai, Mheshimiwa Vita Mfaume Kawawa, mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, Ndugu Katibu Mkuu Gaspar Muya, Katibu Mkuu Mambo ya Ndani, Mtendaji Mkuu wa Mahakama wetu Profesa Ole Sante Ole Gabriel, ndugu makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mlioko nasi, Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama CDF, IGP Camillus Wambura, mkuu wa jeshi la polisi na IGP wastaafu mliopo nasi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu wakuu wa wilaya za Dar es Salaam, meya wa jiji la Dar es Salaam, wakurugenzi na wakuu wa idara Wizara ya Mambo ya Nje,